Anajua alikuwa anaendelea huko. Mke hata ukimuuliza anasema nasi, lakini alikuja na taulo. Hebu fikiria, ikiwa tunaweza kufanya vitu kama hivi, ni laana tunaleta kwenye nchi, laana kwenye taifa. Sasa mimi nataka kusema tu kwa nafasi yangu hii kidogo ambayo Mungu amenipa, wazazi tuangalie, kila mzazi apime kazi yake ya malezi yake kwa familia yake. Kila mzazi ajaribu kujitathmini, aangalie. Utatoa hesabu mbele za Bwana, utatoa hesabu mbele za Mungu juu ya watoto Mungu aliyokupa ambao umewaacha shetani akawaharibu. Utatoa hesabu. Mimi nataka nikwambie, chukua haya maneno yangu leo, siku usiojua utasimama na Yesu atakuuliza, nilikupa watoto watatu, uliwalea kwa namna gani? Wengine mnahangaika kwenye maombi, mnaomba watoto, mkishaomba mnawatupa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hiyo tuangalie, lakini tuje kwenye kitu kingine. Wazazi mbele ya watoto wanatukanana, wanazalilishana, wanavuliana nguo, wanafanya mambo ya ovyo. Wazazi, kwa nini mtukanane mbele ya watoto? Kwa nini mzalilishane? Kwa nini mama uchukue mashtaka ya baba uambie watoto wako? Kwa nini baba uchukue mashtaka ya mama uambie watoto wako wa kike au wa kiume? Watoto watakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa ya kwenu, wale watoto wanakwenda kwa na maisha yao. Malizeni wenyewe, malizeni wenyewe, malizeni wenyewe. Tunatengeneza uharibifu, mnatukanana, mnavuliana nguo, eh? Haya vitu mnapoangalia mbele ya watoto kwenye TV, tujaribu kuangalia mambo siku hizi. Zamani sisi tunakuwa wakiingia watu wakubwa ndani, wakiingia ndani watoto tunatoka tunaenda kukaa mbali kabisa, tunakaa kule, tunawacha watu wazima hapo wanaongea ya kwao. Siku hizi ukiingia ndani, akija mgeni, akiingia na watoto nao wanazagaa zagaa hapo, hawaogopi. Na ninyi mnaongea tu, mnaongea hata mnamsema mtu ama mnaongea kitu kingine tu cha ovyo, watoto wanasikiliza tu, wako pale, wako pale. Ni vitu ni vingi sana vinavyoharibu jamii yetu kwa leo. Leo watoto kanisani huwezi kuwaonya, ukijaribu kumuonya kijana huwezi, hawasikii. Kwa nini? Kwa sababu mzazi wake anamsikiliza, akumuonya, akumuelekeza. Wazazi wakulaumiwa wa kwanza ni wazazi, ndio wakulaumiwa juu ya malezi, juu ya uharibifu wa maadili katika taifa letu. Ni sisi wazazi, ni mimi na wewe ndio wakulaumiwa, hakuna mtu mwingine. Kabla tujawalaumu wengine, tuje kwetu kwanza. Kabla tujasema Mungu, kabla tujawaita panyaroji, kabla tujawapa majina magumu magumu, tuje kwetu kwanza. Kabla tujatoa machozi kwa sababu ya mambo ya ushoga na usagaji, tutoe machozi kwa ajili yetu ambao tumeshindwa kusimama kwenye nafasi zetu kama wazazi, kuwaombea watoto, kuwafundisha neno la Mungu, kuwaongoza katika njia iwapasayo, kuwatolea sadaka. Turudi kwanza kujililia wenyewe, maana dhambi hii tutadaiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka niseme ile eneo la wazazi kikamilifu. Baada ya hapo ya kuzungumza katika nafasi hiyo, yako mengi, siwezi kumaliza. Nizungumze eneo lingine la malezi kwa watoto wetu. Eneo lingine la malezi kwa maadili ambalo linaweza likachangia maadili ya familia kuharibika ama kwenda vizuri. Shuleni. Shuleni. Uko shuleni. Uko shuleni. Na hapa shuleni tunahitaji neema ya Mungu pia, na serikali yetu tusaidie kwamba walimu namna wanapoandaliwa katika kulea watoto, inawezekana, sijui sana, inawezekana wanaandaliwa vizuri ama la, lakini vizuri kuangalia. Lakini kuna shida kwenye maeneo ya malezi ya watoto shuleni. Inawezekana hawafuatilii. Mimi nilipokuwa nasoma nakumbuka tulikuwa tunachapwa sana na tulikuwa tunafundishwa kazi nyingi, kazi nyingi tu, nyingi sana. Lakini shuleni leo ni kweli watoto wetu walimu wako karibu nao sawa sawa, lakini pia serikali kama imekataza walimu kuwachapa watoto eti kwa sababu kuna mmoja tu alitokea akampigia mtoto akamuumiza, Au imetokea labda amepigwa moja, labda si alipata shida gani, ikaonekana ndio shida. Mimi naomba serikali iangalie ile eneo la malezi ya watoto mashuleni. Ni eneo la muhimu sana, kwa sababu hawa ni wazazi wa pili baada ya wazazi wa nyumbani wa kuwalea watoto katika malezi bora. Kwa sababu shuleni wafundishi tu kuandika ubaoni, wanaangalia na tabia, wanawarekebisha na tabia. Na ndio maana walimu wanafundisha na saikolojia, ili kusudi wajue namna ya kwenda na watoto, wajue pengine ni mazingira ya nyumbani kwao, mazingira ya kwao yako vibaya, waweze kumsaidia. Na ndio maana kuna ushirikiano kati ya mzazi na mwalimu. Kwa ningeomba sana tusije tukaingiza tamaduni za kimagharibi kule Ulaya na Marekani na maeneo mengine tukaingiza kwenye taifa letu. Ama ni misaada tunaletewa inatulazimisha. Tuangalie sana. Na hii misaada pia tuchunguze. Tuchunguze. Ni ushauri wangu tu kwa serikali katika eneo la malezi ya watoto shuleni. Ni ushauri wangu tu. Lakini pia kuna swala la siku hizi wanasema kuna madawa masindano mangapi sio wanapigwa watoto. Sisi tunakumbuka tulipigwa sindano si ni moja tu ile hapa kwenye nani basi kwenye bega. Lakini sasa hivi kuna masindano kibao. Hivi haya masindano tunayoletewa pia tujiulize, tunaoletewa na wazungu, maana sisi tunatengeneza, na kama ni sisi basi mengine inawezekana sijui vizuri, lakini serikali inajua, Wizara ya Afya, haya masindano yote tunayoletewa, pigwa mguu huu, pigwa miguu yote, fanywa hivi. Hivi kweli sio tunaharibiwa uzao wetu? Hivi hao wazungu wao wanadungwa haya masindano huko? Wao wanadungwa kweli? Haya masindano yote wazungu watoto wao kule Ulaya wanadungwa hivi? Tuje tuangalie, tuje tukakuta tunaharibiwa watoto. Ndio mwanzo wa kuharibu akili za watoto, hawaelewi, ili waendelee kututawala wazungu. Tuangalie wazungu wanataka kuendelea kututawala tu. Kwa wanachotafuta ni namna ya kuharibu kizazi kinachokuja, ili tusiwe na watu ambao wanaweza kutengeneza simu, wanaweza kutengeneza gari, wanaweza kutengeneza ndege, wanaweza kufanya hivi. Tuwe ni watu tegemezi tu wa kuwategemea, tusiwe na watu wa kutusaidia kwa ajili ya kujua madini yaliyoko chini, namna ya madini kutusaidia. Naomba serikali ichunguze haya mambo, na kama inawezekana, tuna wataalamu, tutengeneze madawa hapa hapa. Kama kweli kuna ukweli kwamba wasipopigwa hizi sindano zote watoto, sijui ni 9, sijui ni 6, hata sielewi, wasipopigwa yote watoto hawataishi. Kama ni kweli, kama ni kweli, kama ni kweli, serikali yetu itusaidie kupata basi wataalamu watengeneze dawa. Dawa. Nakumbuka wakati wa Magufuli walikuwa wanatengeneza, wanasema watatengeneza dawa fulani, wanataka kutengeneza dawa fulani, na wakawa wanaambiwa wataalamu watengeneze na wao na wao. Naomba serikali tuangalie hili jambo, na lenyewe linawezekana likawa ni kati ya changizo kubwa sana linalochangia kuharibu uwezo wa watoto wetu, uwezo wa akili, uwezo wa masomo darasani, uwezo wa mwili kukua na kupata nguvu na kupata afya. Tuangalie haya mambo kwa makini sana. Tuangalie sana hii misaada, tujaribu kuangalia misaada tutazame ni mizuri, inawezekana inatuletea maendeleo, kujenga barabara na nini, kujenga mashule, lakini ikiwa inabeba sura nyingine ndani, ikiwa maana hakuna mtu anayekusaidia bure. Kama anakusaidia ana sababu. Kwa lazima ujiridhishe ya kwamba huyu ananisaidia sababu yake unaielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba kwa sababu kama tunataka watu wafanye kazi, vijana walime, vijana wafanye hivi, alafu wanaanza kuharibiwa toka wakiwa watoto, hawezi hata kulima, hawezi kufua, hawezi kufanya nini. Utapata hata vijana ambao baadaye hawezi kuoa, hawezi kuzaa, hawezi kufanya nini. Tuangalie haya mambo watu wa Mungu. Naomba serikali iangalie haya mambo kwa makini, kwa undani, kwa utaratibu. Tuangalie haya mambo, tuchunguze haya mambo, tusije tukakuta tunaharibiwa taifa letu. Kesho imeondoka kina Samia, wengine hawapo, kina Magufuli mwingine hawatakuwepo, hawatakuwepo wachungaji wengine ambao wana roho wa Mungu atakayesimama. Ndio hawa watakiwa tu ambao tunaona watu wengine tu, hao vijana vijana wengine wanakubali mambo ya ushoga tu.
Tunaona juzi walipokuwa wanaonyesha kwa habari ya ushoga, wanatengeneza spray zenye dawa ambao ukipuliza tu inaongeza homoni za kike kwa mwanaume, mtu anaanza kujisikia mwanamke. Tuangalie haya mambo, tuwe makini watu wa Mungu, tusipende hii misaada. Na ndio maana ni vizuri, na mimi nasema, na Mungu atusaidie pale tunapopata neema, mvua imenyesha kama hii, una chochote, tufanye kazi kwa bidii, tupate pesa, tulipe kodi, nchi yetu iendelee, tuweze kujiendeleza wenyewe, tuache mambo ya kutegemea wazungu, kwa sababu wazungu wamepoteza mwelekeo, walishakataa neno la Mungu, hawako kwenye neno. Ndio maana mtoto anaruhusiwa kumshtaki mzazi. Ukimchapa mtoto anaenda na kushtaki, akisema anataka kuwa shoga, huwezi kumzuia, kwa sababu watoto wana haki zao. Sasa hizo haki za watoto ambazo zinakwenda kinyume na Biblia sio haki. Kwa ninaomba eneo la shule mnaohusika mtusaidie wa Tanzania, fimbo zirudishwe shuleni, wawepo wazazi pengine ambao walimu ambao watakuwa wanaweza kufuatilia mienendo na ya watoto, maana kule kule shuleni ndio kuna mambo mabaya yanaanzia kule. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea tu kama mtumishi wa Mungu, kama Mtanzania. Haya mambo tuangalie. Hilo ni eneo la pili katika malezi. Eneo la tatu, taifa letu la Tanzania kama serikali kuu, kama nilivyosema, ijaribu kuangalia namna inavyoweza kuwasaidia vijana. Lakini kuna watoto hawa wanaitwa watoto wa mitaani, lakini kuna hawa wanaitwa mapanyarodi. Tuna ardhi kubwa Tanzania hii, iko ardhi kubwa sana. Kama tunaweza tukawatengenezea hawa vijana ambao wanaitwa panyarodi wakakamatwa wote na wakatengenezewa eneo ambalo wataenda kulima huko, wakatengenezewa kama watajengewa manyumba, nyumba za kukaa huko, wakae hata miaka 2 walime, wazalishe kwenye hayo mashamba, na wakitoka pale wanatoka na kunakuwa kuna